Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msimu wetu kuisha salama bila matatizo yoyote, na tulishuhudia mechi nyingi nzuri. Tulishuhudia mechi nyingi nzuri. Hakuna timu iliyoishia njiani. Hiki ni kitu kikubwa cha kumshukuru Mungu, lakini binafsi niwapongeze sana JKT kwa sababu ni timu pekee ya kama kuna nyingine sijajua, lakini timu pekee ambayo ina wachezaji wazalendo na kucheza na professionals na ukawa bingwa, kusema kweli unahitaji pongezi sana, na hii ndio itakayotuonyesha kwamba tunapeleka bingwa mzalendo ambaye atakwenda kuitetea nchi yake. Kwa hiyo hiki ni kitu cha faraja. Hii cha pili pia ninafurahishwa na jinsi ambavyo JKT wanawalea hao watoto. Utawaona kwamba ni wasichana wanacheza mpira wa wasichana na wenyewe ni wasichana bila complications zozote zile mpaka umfikirie huyu mtu ni msichana au mvulana. Yeah. Kwa hiyo hiki pia ni kitu kizuri sana, ingawaje na attribute hiyo sana kwa Coach Shime ameanzisha hiyo kuweza kwa control, ikawa ni rahisi kwa JKT au na timu nyingine kufanya hivi. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kuomba management ya JKT iwaendeleze hawa wasichana vizuri, na mwaka jana waliishia njiani, lakini safari hii hatutegemei waishie njiani. Tunategemea wamekosa sana ni kufika final, lakini tunalitaka kombe ligi kwa sababu uwezo wanao sana, na najua kwa hali hii wakijiimarisha zaidi tutakuwa na timu bora zaidi.
Ya, nachoweza kuzungumza ni kutoa hongera tu. Natoa hongera kwa wote waliotusupport TFF kufanikisha mashindano haya. Mashindano ya mwaka huu ya ligi kuu ya wanawake yamekuwa bora zaidi kwa maana ya uwezo wa wachezaji. Kama uko mbali sana na kiwanja, huwezi kuamini kwamba wanaocheza pale ni wasichana. Yaani wanaonyesha flavor ile ile ambayo wanaume, mpira wanaume wanaonyesha. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza kwanza JKT kwa kufanikiwa kwa mabingwa, nawapongeza wao wachezaji, nawapongeza benchi la ufundi, lakini nawapongeza pia viongozi wa JKT, lakini pamoja na timu zote ambazo shiriki ligi kuu ya wanawake msimu huu. Tumemaliza vizuri na tumepata mafanikio ya kutosha. Ni imani yangu mashindano mengine mawili yaliyobaki, First Division ya wanawake ambayo inaendelea kule Mwanza na RCL ya wanawake itakayokuja itatutolea vipaji vingi sana ambavyo ninaamini vitapata usajili kwenye ligi kuu. Na waomba wote wanaojihusisha na mpira wa wanawake tuzidishe ari katika hilo, tuboreshe mashindano.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, JKT wote wamefurahi kupata ile kombe. Msimu huu ulikuwa mgumu kwetu kuchukua kombe. Kama mnavyojua tulipoteza mechi na Simba, lakini hatukukata tamaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunafurahi sana kupata ile kombe msimu huu. Msimu huu nahisi timu zilikuwa zimejiandaa vizuri, ndio maana hata ushindani umekuwa mkubwa. Hata tulivyopata kombe matokeo yamekuja mwisho kabisa, yani alikuwa haijulikani nani atachukua kombe. Kwa hiyo timu zilikuwa zimejipanga vizuri na tumaini hata msimu ujao timu ziendelee kujipanga vizuri, tupate ushindani mkubwa na atakayekuwa amejipanga vizuri achukue kombe.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza ligi yetu salama na leo ni siku yetu ya kukabidhiwa kombe. Nimepokea kwa furaha kubwa, kwa maana ni sehemu ambayo ya ushindani mkubwa mpaka tumekuja kuwa kwenye kwa mabingwa. Kwa hiyo tumefurahi, tumekabidhiwa leo kombe letu. Ni siku yetu nzuri kabisa ya kufurahia ubingwa. Kiukweli msimu ulikuwa mgumu kwa maana timu zimejiandaa, zilisajili wachezaji wengi wa kigeni, timu zimejiandaa, tumefanya maandalizi mazuri. Kwa hiyo kikubwa ligi ilikuwa nzuri kwa pande zote, haijalishi huyu ana ukubwa gani au udogo gani, kila mtu alijiandaa kuhakikisha ligi inakuwa bora. Na kweli ukiangalia ligi iliyopita na ligi ya msimu huu imezidi kuwa bora zaidi, kwa maana maandalizi za vilabu jumlisha na timu kupambana kuhakikisha kila mtu, na ukiangalia mpaka unaamuliwa ubingwa umeamuliwa kwenye Ni hatua ya magoli. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda ligi yetu inakuwa bora zaidi. Mechi mbili tatu kwa maana ya raundi ya pili kuelekea mwishoni kwa kukamilisha kutafuta nafasi ya kuwa bingwa. Mechi JKT na Simba ilikuwa ni mechi ngumu, lakini pia ilikuwa ni mechi yenye ushindani na mechi hiyo tuliipoteza, lakini kubwa yote kwa yote mechi na Yanga pia, mechi zote zilikuwa mechi ambazo ni ngumu, zinatafuta, kila mtu anatafuta nafasi kwa kuhakikisha anakuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambazo zilikuwa tafu, ingawa kuna mechi zingine ambazo za nje ya Dar es Salaam zilikuwa za mikoani zilikuwa ngumu pia, lakini hizi zilikuwa ngumu zaidi kwa sababu kila mtu alikuwa na nafasi ya kuwa bingwa.
Kocha, kwa kumalizia, pengine ubingwa huu una maana gani kwenu kuelekea katika msimu unaofuata, lakini pia mwendelezo wa kukuza soka hili la wanawake?
Kikubwa ni cha kwanza, ubingwa una maana kwa maana kubusti kwa timu zote, kwa maana mwaka jana alikuwa bingwa Simba, mwaka huu amekuwa JKT. Naamini hata mwakani kila mtu atafuta nafasi ya kuwa nani bingwa. Kwa hiyo huwezi ukawa tofauti na ligi yetu ilivyoanza mwanzoni. Mwanzoni ilikuwa ligi anashika mtu mara tatu mara nne, lakini sasa hivi vile unavyojiandaa na vile wachezaji wako jinsi unavyoandaa na timu kuwa bora ndio unaweza kupelekea kuwa bingwa. Kwa hiyo naamini msimu unaokuja utakuwa ni mgumu zaidi, kwa maana kila timu itatafuta nafasi kuwa bingwa. Kwa hiyo ni changamoto kwa JKT kwa maana ya amekuwa bingwa, kwa hiyo lazima ipambanie nafasi ile kutetea ubingwa wake, lakini bado kuna vilabu vingine na wao wanatafuta kuwa bingwa. Kwa hiyo naamini ligi.